Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibuni katika kipindi chetu cha Chemchem ya Uongofu ya Nabiul Huda, kipindi ambacho kinalenga kuongozana katika njia ya haki mpaka kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ameturidhia katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu watazamaji na ndugu Waislamu mnaoangalia TV yetu na kipindi chetu hichi cha Yanabiul Huda, tuanze safari yetu ya uongofu kwanza kwa kuijua nafsi albasharia, nafsi ya mwanadamu, nafsi ambayo ndiyo kitu kilicholengwa kuletewa huo uongofu na mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wanaulizana nafsi ni kitu gani? Kabla kuingia katika hiyo nafsi, mahiyatu nafs, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Suratul Baqara, baada ya kuwa sisi tunasimama kila siku kumuomba ihdina siratal mustaqim, tuongoze Mola wetu katika njia iliyonyoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mwongozo huo na uongofu huo kwa kutuambia alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu, huo ni mwongozo ambao hauna shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani hao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wanaamini ghaib na wanasimamisha sala na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Hivi ni vitu vitatu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitaja vinavyompa mtu sifa ya taqwa, kuwa ni mcha Mungu. Sasa tuje tumsome huyu mtu ambaye amepewa hii nafsi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ambayo ikaja ikabebeshwa amana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujiongoza nafsi hiyo mwenyewe kwa mwenyewe kupitia mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa nafsi hiyo. Sasa ni ipi nafsi albasharia? Katika vitabu kumetajwa taarifu nyingi za nafsi, lakini nafsi tunaweza kufupisha tafsiri yake kwa maneno yafuatayo. Nafsi, mpenzi mtazamaji, imetengenezeka na vitu vitatu: akili, kiwiliwili na hisia. Al-aqlu waljasad washuur. Vitu vitatu hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo kavipa sifa ya kuitwa nafsi. Kati ya vitu vitatu hivi, akili ndiyo iliyopewa jukumu la kuviongoza viwili vilivyobakia, kiwiliwili na hisia zake, matamanio yake, kupitia huo mwongozo ambao sisi tunataka tufuate katika kipindi chetu hichi cha Chemchemu ya Uongofu. Endapo akili itafuata maelekezo na miongozo iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia wahi, kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, basi nafsi hiyo itakuwa an-nafsul mutma'inna, ni nafsi iliyotulia. Na ikiwa matamanio ndiyo ambayo yataongoza nafsi hiyo kwa kufanya inachotaka katika ulimwengu huu, basi nafsi hiyo itaitwa an-nafsul ammaratu bisu, ni nafsi yenye kuamrisha maovu. Na ikiwa kutakuwa na mvutano baina ya akili kupitia wahi na baina ya matamanio ya mwanadamu yanatoka katika moyo wake, mara akaingia katika haki, mara akaingia katika batil, basi nafsi hiyo itakuwa an-nafsul lawama, Ni nafsi yenye kujilaumu. Wakati nafsi hii ambayo amekabidhiwa mwanadamu, amepewa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ash-Shams, alimpa mwanadamu na kuthibitishia kwamba kampa mwanadamu mwongozo ambao mwenyewe mwanadamu amepewa khiari ya kuufuata mwongozo huo au kuuacha, ikiwa atataka mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Ameapa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shams kwa kutumia vitu 11 kuonyesha ukubwa na umuhimu wa habari, jambo ambalo analiapia kwa ajili yake. Shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Akaiapia na nafsi yenyewe katika hivyo vitu 11, na kwa yule ambaye ameiweka sawa na kuitengeneza. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na akaiamrisha akaionyesha nafsi hiyo maovu yake na mema yake. Habari iliyoapiwa hapo, qad aflaha man zakkaha, kwa hakika bila ya shaka yoyote amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na kwa upande wa pili amepata hasara yule ambaye ameivinza nafsi yake akaipuuza na akaitia katika matatizo. Kwa mantiki hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala aliujua udhaifu wetu sisi wanadamu, ya kwamba hatutoweza kuendesha nafsi zetu wenyewe kwa wenyewe ikiwa hatutopata miongozo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari nyingine ya kututanabahisha kwamba hii tuliyokuwa nayo ni amana. Akasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa hakika sisi aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, tumeiweka amana na kuwapa ofa viumbe samawat, mbingu, wal ard na ardhi, wal jibal na majabal, faabaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba amana hiyo, wahamalaha al-insan, na akaibeba mwanadamu amana hiyo. Amana gani hiyo? Ni amana ya kuiendesha nafsi yake kwa nafsi yake, ni amana ya kuisimamia nafsi yake kwa nafsi yake. Viumbe hivi vilivyokataa kuibeba amana hiyo vimekubali tawan kuwa chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yote. Na ndio maana hutosikia kwamba jua limekataa kuchomoza, mwezi umekataa kuchomoza, ardhi inataka kuchukua likizo. Haitatokezea kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia vitu hivi na vimejikubalisha vitu hivyo kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata miongozo yake bila ya khiari ya aina yoyote. Lakini kwa upande wa pili, sisi wanadamu tukapewa khiari ya kuziongoza nafsi yake kwa nafsi yake, na khiari hiyo amepewa mwanadamu kufikia daraja ya kuamua anataka kufanya afanye, hataki kufanya awache, lakini akaye akitambua kwamba mwisho wa safari yote kwamba aliyoyafanya yanarudi kwa nafsi yake na aliyoyawacha yanarudi kwa nafsi yake. Kwa akapewa mwanadamu khiari hiyo, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, basi yule ambaye atataka na kuamua na aamini miongozo yetu, na yule ambaye atataka na kuamua basi na akufuru, lakini akaye akijua kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hakalifishi Allah subhanahu wa ta'ala nafsi kwa jambo lolote isipokuwa lile jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wake nafsi hiyo. Kwa hiyo mambo yote aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuiamrisha hii nafsi yapo ndani ya uwezo wa nafsi hiyo kuyatekeleza, na mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwa nafsi hiyo kuyafanya, basi nafsi mambo hayo yako ndani ya uwezo wa nafsi hiyo kuyawacha. Lakini laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi hiyo Itapata yale mazuri ambayo imeyachuma, na hivyo hivyo yatarudi kwake nafsi hiyo yale maovu ambayo imeyachuma. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuutambua udhaifu huo, pamoja na kwamba iman au nafsi albasharia, nafsi ya mwanadamu imetengenezeka na vitu hivyo vitatu, vitu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaviwekea visaidizi ili viweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hivyo akili ikawekewa al-iman, kiwiliwili kikawekewa al-islam, na matamanio na hisia vikawekewa al-ihsan. Vitu hivi vitatu ni mihimili muhimu ambayo nafsi zetu wanadamu tunatakiwa tuzisimamishe katika mihimili hiyo. Akili yako iongozwe na iman kupitia miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwiliwili chako kiongozwe na al-Islam kwa kutekeleza zile amri zote ulizoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake, na vitendo vyako viongozwe na al-ihsan, kuvifanya vizuri namna ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vitu hivi ni neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezineemesha neema hizi kumneemesha mwanadamu, sisi viumbe. Kwa hiyo akamtambua mwanadamu ili aweze kupita sawa, lazima ni muongoze, na ili kusifikwe na machafuko katika hii ardhi, kwa sababu mwanadamu ameletwa katika hii ardhi kuwa ni khalifa, kiongozi, msimamizi, muimarishaji wa ardhi hii, lazima afuate miongozo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemletea. Sasa vipi tutaweza kuzichukua nafsi zetu tuzipitishe katika huo uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tupite katika njia hiyo? Njia ya kwanza ni kuzijua nafsi zetu. Na sasa ushajua mpenzi mtazamaji kwamba nafsi yako ni akili yako, kiwiliwili chako na hisia zako na matamanio yako katika moyo wako. Na ushajua kwamba nafsi yako ni amana katika mikono yako, na wewe ndio masul wa kuipeleka katika mafanikio na neema, na wewe ndio masul wa kuipeleka katika maangamio na nakama katika dunia na akhera. Khiari inabaki katika mikono yako. Kwa mantiki hiyo, katika kipindi chetu hichi cha Chemchem ya Uongofu tutajuzana yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi wanadamu tuyafanye kama ni uongofu, tupate mafanikio katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Na tutajuzana vile vile kutanabahishana yale ambayo yatatupeleka katika kuangamia na kututoa katika uongofu ili turudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuanzia, tuanze na kipengele cha kwanza cha al-iman ambacho kinahudumia akili inayotengeneza nafsi ya mwanadamu. Imani, wapenzi watazamaji, ni kitu ambacho ghaibi, ni kitu ambacho hakionekanwi, ni kitu ambacho kinabaki katika moyo wa mwanadamu. Lakini imani hii ina nguzo zake, na nguzo za imani ni sita. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na nguzo ya pili kuamini malaika wake, nguzo ya tatu kuamini vitabu vyake, nguzo ya nne kuamini mitume yake, nguzo ya tano kuamini siku ya mwisho, na nguzo ya sita ni kuamini qadha wa qadar ambazo amezikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imani sio kitu cha kukiimba wala sio kitu cha kujidai, bali ni kitu ambacho kina misingi yake na uhalisia wake na uhakika wake. Bila kuwepo misingi hiyo, basi hakutakuwa na kitu kinachoitwa al-iman. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Walisema wale wajinga kwamba sisi tumeamini, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa qul lam tu'minu, waambie kwamba nyinyi bado hamkuamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni kwamba sisi tumeslimu, walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, na mpaka sasa bado haijaingia imani katika nyoyo zenu.
Kwa nini waambiwe maneno haya? Kwa sababu hawa hawakufuata misingi ya iman ambayo inaijenga hiyo iman, ambayo inaisimamisha imani hiyo. Ili imani iwepo, basi kuna mambo yake na misingi yake ya kuihukumu kwamba hapa imani imekamilika. Kwanza, al-iqraru bilqalb, ni kule kuamini na kutulia imani hiyo katika moyo, ndani ya moyo wako, bila raibin wala shakkin, bila ya kuwepo chembe ya shaka wala shaka yenyewe. Jambo lilokaa unaloliamini likae katika moyo wako na lithibiti, ukalikiri kwa nafsi yako, kwa moyo wako, na likakaa ndani katika moyo wako kwamba hili ndivyo lilivyo. Ya pili, tasdiqu bil lisan, usadikishe hicho kilichokaa katika moyo wako kwa ulimi wako. Na kusadikisha kwa ulimi si tu kusema kwamba mimi ninaamini au mimi siamini, kwamba mimi naamini Allah yupo, naamini vitabu vyake. La, kusema ni jambo moja, lakini uitafsiri ilichopo katika moyo wako kwa ulimi wako, kwa maana ya kwamba maneno yako yawe yanaendana na imani yako iliyokuwemo katika moyo wako. Na ya tatu, al-amalu bil jawarih, ni kuifanyia kazi hilo unaloliamini kwa viwiliwili chako, kwa viungo vyako. Kwa hiyo kilichopo ndani ndicho kionekane nje. Na mshairi amesema innamal mar'u bi asgharihi, kwamba hakika mwanadamu ni kwa vitu vyake viwili, bilisanihi wa qalbi, kwa ulimi wake na moyo wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia ala inna fil jasadi mudgha, kwa hakika katika moyo kuna pande la nyama, in saluhat saluha aljasadu kullu, likitengenea pande hilo basi kiwiliwili chote kimetengenea. Wa in fasudat fasuda aljasadu kullu, na kikifasidika kipande hicho, pande hilo, basi umefisidika mwili wote. Ala wa huwa alqalb, pande hilo tambueni kwamba ni moyo. Kwa hiyo moyo huu ndio asas, al-iqrar bilqalb, likae litulie katika moyo wako, kisha ulimi wako uonekane, maneno yako yanaonekana yanaendana na imani yako, na kiwiliwili chako, matendo yako ya nje yanaonekana yanaendana na imani yako iliyokuwemo ndani. Vikiwepo vitu hivyo vitatu, basi utahesabika wewe hapo ni mu'min, ni unaamini yale ambayo umeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hapo, hakitokuwepo kitu kinachoitwa al-iman, na kisipokuwepo kitu kinachoitwa al-iman, maana yake uongofu tunaotaka kuuzungumzia hautakupata, wala hutokuwa na nasibu ya wewe kuingia katika uongofu, kwa sababu asas, msingi madhubuti wa kuingia katika uongofu huo al-iman, haupo katika moyo wako, kwa kuwa masharti matatu yanayokamilisha iman hayapo katika nafsi yako. Kwa leo insha Allah, wapenzi watazamaji, tusimamie hapa, kwa kuwa tumeshajua nafsi ya mwanadamu ni kitu gani, na nafsi hiyo mihimili yake ni kitu gani, na iman ni kitu gani, kama ni njia ya kwanza au hatua ya kwanza ya kuuendea uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ili kuzifanikisha nafsi zetu katika maisha haya ya dunia, na tukutane naye Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ameturidhia na atupe malipo mema pale ambapo tutakapokutana naye yaum alqiyama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.